Sisi tumalize na hili la Babu Tale. Inaonekana limekuumiza sana na umekuwa sana hilo.
Sana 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 nimechefukwa.
Hebu liweke sawa hilo.
Kiukweli kanichefua alichokifanya kwa sisi. Mimi nimekaa kwenye muziki, nimeishi THT miaka 10. Nimeishi na wasanii kina Lina, kina Barnaba, nimewakuza kwenye mikono yangu. Wasanii wakubwa, huyu Nandy mnamuona mkubwa, nimemkuza kupitia mkono wangu THT pale. Kwa hiyo anaposimama mtu badala ya kutetea hoja za maana za kuweza kupeleka gurudumu mbele, lakini unatetea hoja ya kumkandamiza msanii mmoja kulinda ugali wako. Na ajue unapoingia bungeni pale, ule ni mhimili unaojitegemea, mhimili wa kutunga sheria, mhimili ambao ukitoa kauli yake ni sheria, yani kauli yake ni utendaji. Nimechefuka sana kuweza kuwa describe wasanii, kuwaona hawastahili kupata pesa, ila wasanii wake wanastahili kupata pesa. Kasimu Mganga ilibidi Babu Tale ajielewe kitu kimoja. Kasimu Mganga anajinadi, anasema nyimbo zake zinapigwa kwenye harusi. Sawa, zinapigwa kwenye harusi kila siku, lakini zipo kwenye mfumo ambao wa kuchangia pesa. COSOTA, BASATA, wasanii wanawatumia, lakini wanawawekea mifumo ya pesa zao zinaweza kupatikana vipi. Ukienda kwenye mabaa kuna toolbox ya muziki, watu wanaweka hela na nyimbo zinahesabiwa. Ukienda kwenye radio tunalipia. Sasa hamna utaratibu wa kwenye harusi. Anasema Madi nyimbo zake zinapigwa kwenye msiba. Leo utaenda kwenye msiba kwa cover, kwa nini mmeimba nyimbo ya kazi yake Mola? Huwezi. Lakini mtu kama Luliva nyimbo zake zinapigwa kwenye radio, zinapigwa kwenye mabaa, zinapigwa clubs. Sasa nyimbo ya Madi kazi yake Mola unaweza kuipiga kwenye mabaa, unaweza kuipiga clubs? Huwezi. Sasa ilikuwa lazima yeye ajue namna ya kutofautisha kazi zinazopigwa kwa sababu ya entertainment na kazi za vitu maalum. Kazi ya vitu maalum bado hazijawekewa utaratibu. Kila msanii anaenda kusaini pale lake, anaambiwa pesa zako imetokana na hii hapa, anaonyesha kwenye mabaa, kwenye redio, kwenye sehemu za wazi, kila kitu, yani utaratibu wote unaonyesha pale. Lakini hakuna sehemu unasema kwenye misiba ukachukua hela. Hamna sehemu unasema hii hela yako utakwenda kuchukua kwenye harusi, ugonge kwenye harusi ya mtu kwenye ukumbi useme nyimbo umeimba ukachukua hela. Amenidisappoint sana.
Lakini Mwana FA alitolea ufafanuzi pia.
Mwana FA aliongea vizuri. Umeona Mwana FA alikuja na point ambayo ile alikuja na blank levy, kaja na wazo la blank levy ambao Mheshimiwa Rais alilizungumza pale kwa Mr. Two. Alisema tutengeneze utaratibu ambao serikali inatakiwa ifuate wazo la Mwana FA ambao amelichukua kwa rais. Hivi vihamishio vya vitu, mziki, video, flash, vihamishio vyote viwekwe kodi hata ya 0.2 au 0.9 kabla ya kuingia nchini. Hatujui kitaenda kutumika kuhamisha nyimbo ya nani. Kwa vile vihamishio vile vikiwekwa kodi, zile pesa zitaenda kwa wasanii. Kwa hiyo hata kama mtu akihamisha nyimbo 20 kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, inakuwa tayari kile kibebesheo kimeshachukuliwa kodi yake. Kwa sababu nchi kama za Marekani na zilizoendelea wanatumia black levy, ambao katika blank levy ile ndio unachukua opportunity ya kupata hela. Kwa hiyo hata uharamia ukifanyika huku tayari kuna kodi ilishatozwa kwa chombo chochote kinachoingia nchini cha kuhamishia nyimbo. Huo ndio utaratibu ambao alisimama nao Mwana FA, na nikampongeza, nilimpigia simu Mwana FA nikamwambia hongera sana kwako. Niwashukuru sana waandishi.
Na hii nyimbo ya Marioo pia, wewe kwa mtazamo wako?
Sasa ndio humo ndio umesema humo.
Kwa kuna nadhani COSOTA walikuwa sahihi namna ambavyo walijibu sawa.
Wako sahihi COSOTA, wako sahihi kabisa. Wako sahihi. Na niwaambie tu COSOTA, BASATA, huu sio muda wa kuwanyenyekea watu. Na niliwaonya, mlijipendekeza mmempa sijui tuzo ya heshima, hatima yake amewavua nguo kule. Niliwaambia kuna watu wako hapa tuzo za heshima, sio hawa. Asanteni sana waandishi.
Kamwisho ile
Kama tuna swali la real estate, rejea real estate.
kamwisho hapo ulipoongelea kuhusu Diamond ya subiri.
Achana naye bwana, utaongea na mtu bwana hana maendeleo, tuongee mambo ya maana.
Tumeona juzi bwana, kuna post ambayo inatembea kwa Harmonize na hoteli.
Rejea real estate.
Kuna comment nyingi.
Sasa weka Harmonize ana hela ndio, sio mwenzio.
Wewe kwa mtu wa karibu, wewe kama mtu ana hoteli wapi?
Nenda kwa kwao huko. Ana majumba. Na ukitaka kujua kwa wiki ijayo atakapo introduce Kajala, mtaona Kajala, kwa sababu Kajala atakuja kuwa CEO wa Konde Gang. Atakuja na uwekezaji uliofanywa na Konde Gang, uwekezaji uliofanywa na Harmonize, na maendeleo na vitu vinavyokuja kutoka Konde Gang. Hilo usimchezee, ni tajiri.
Hiyo ndio imechangia meneja Mjerumani kufuta kwenye bio yake kuwa ni meneja wa Harmonize.
Kazi hauwezi kuingilia. Unajua kila mtu anajua riziki yake inapatikana wapi. Ukitaka kujua kwa nini kafuta, nenda kwenye kitabu cha Sugu, page 103. Responsibility ya uwajibikaji ikoje? Page 103. Huku utaona kuna picha anapokea tuzo za JK, huku nenda kwenye paragraph ya 3 kwenye kitabu cha Sugu 103 utaangalia responsibility ya kila mtu. Amedili na maproducer, amedili na manager, amedili na wasanii. Kazungumza kwa uzuri. Manager wanafeli wapi, maproducer wanafeli wapi? Humu kwenye page 103 hii hapa. Wewe nikuweke kidogo. Page 103. Page 103 hii hapa. Nilikwambia huku kuna marais anapokea tuzo, page hizi hapa. Page hii hii. Hizi hapa. Umeona? Ameelezea vizuri na akajitolea mfano hai yeye.
Hizo sio page, paragraph.
Page si page.
No, imehesabu paragraph.
Hii ni paragraph sasa ndio, lakini ni page 103. Page 103 hizi ni paragraph. Nenda kasoma hizi paragraph zote, utajiangalia utajua.
Moja kwa hapo hapo, juzi Baba Levo alituambia kwamba
Achana na mtu bwana, wewe uniulize vitu vya msingi. Unauliza mtu hana akili, darasa la 7B. Niulize watu wenye maana, niulize Rejea Real Estate tunakwenda kufanya nini baada ya miaka 3.
hapo hapo kwenye rejea, tuliambiwa juzi hapo ndugu yako leo kuhusu Mwiba akatuambia sehemu yake ni nzuri, na leo umekuja na sehemu nyingine.
Ndio.
Je, inawezekana hapa katikati mshindwa kuelewana ndio maana mkatengana kwa mwingine?
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Ofisi ili kuiamini inatakiwa iwe na address. Wewe ungeuliza walijitundizwa na address, mwambie vikao wanafanya wapi kama sio baa. Vikao wanafanya wapi? Baa.
Umesema Mwenge ofisi zao.
Wapi?
Kwa Mwenge wote.
Mkitoka hapa mnakwenda ofisini pale. Mkitoka hapa mnakwenda jengo floor ya ngapi? Gorofa gani inaitwa?
Mwanga Tower.
Mwanga Tower, gorofa ya 12. Sasa ukisema Mwenge, Mwenge kuna makazi ya watu, kuna baa pale. Taja location. Mwanga Tower gorofa ya 12, upande mzima tupo Rejea pale Real Estate. Gorofani unapanda lift unaingia pale.
View ya bahari.
View ya bahari unaangalia mji wote unaangalia. Wewe unasema Mwenge, Mwenge wapi? Kuna Mwenge stendi, kuna Mwenge bar. She, acha ujanja ujanja. Kwenye sehemu watu wanaweka pesa zao lazima mheshimu waandishi. Kumbuka tunaenda kuzungumzia mamilioni, milioni 3, milioni 4, milioni 2, milioni 7, ni pesa za watu. Wala lahoi. Unatakiwa pesa yako ipeleke sehemu sahihi. Hata leo papi imezima. Haya mkurugenzi, haya huyo mkurugenzi kaondoka, utaenda kumdai nani? Mnakutana Mwenge. Mkurugenzi kafa, mtu ameweka hela zake, utamdai nani? Huyu mkurugenzi kafa, unakwenda ofisini.